Habari yako?
Salama. Vipi, umefuata nini kwetu?
Sapna, kipenzi changu, furaha ya moyo wangu. Maswali gani hayo unaniuliza mwenzako?
Luta, umechanganyikiwa?
Ni kweli nimechanganyikiwa na mapenzi yako. Hisia zangu zote zinakwaza wewe.
Luta, hebu sema kilichokuleta hapa. Usinivuruge. Wewe utanipendaje mimi? Kwani hujui mimi kama ni shoga yangu au? Yaani hujui kama mimi na yeye, yeye na mimi ndugu yangu kabisa, afu unaniambia mambo ya mapenzi saizi.
Sapna, siongelee hizo habari man. Wale wewe achana nao. Hapa tuongee kuhusu mimi na wewe, mapenzi yetu mimi na wewe. Nakupenda sana man. Mimi nakusubiria tu.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbo anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote ameenda wapi?
Wifi, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuongee, kwa sababu mimi na wewe tayari tushakuwa familia. Nataka nikuulize, kwani wewe unamjua huyo Gumbo?
Hapana, Gumbo hata simjui. Na nilishangaa ile siku kwa nini Kipepeo alikuwa ananiambia kwamba ni mwanaume wangu. Wifi, kaka yako ni mwanaume wangu wa kwanza na sijawahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake. Mwanaume wangu mimi najua ni Chris.
Oh, basi sawa, itakuwa labda yule msichana alijichanganya.
Labda ila yule alikuwa ni mwanamke wa kakaangu na pia alikuwa mtu wa karibu kwangu. So niliweza kumwelezea kuhusu mahusiano yangu mimi na Chris, lakini hakuvutiwa kabisa na mahusiano, na akawa yeye wa kwanza kunishauri kila siku niachane na Chris. So nikifikiria labda ni njia ambayo alikuwa anaitumia ili niweze kuachana na Chris. Wifi, mimi sasa hivi na mambo mengi sana yanayonisumbua. Familia yangu, kila kitu kwangu sasa hivi hakiko sawa. Kwa hao mengine mimi napotezea tu.
Sawa wifi yangu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, Nitaweka kisasi chako. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagwa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu apone. Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote nenda wapi?
Shoga yangu niambie.
Yaani kama alivyotuelekeza mganga na wewe ulivyonisisitizia njiani, nimefanya vile vile. Nimemwagiza ule vitafunwa.
Mima, njoo bwana, mimi njaa inaniuma.
Nakuja na wewe.
Msumbufu huyu.
Basi nimemwagiza ule vitafunwa na mimi nikamimina chai, nikakoroga kabisa dawa.
Mima, mende.
Nimekwambia nakuja. Nimekaa kidogo, akarudi Ruta. Kachukua kile kikombe nilichoweka dawa, kanywa.
Mima. Mima ndio umefanya nini? Wewe nikwambia uwe makini wewe. Na ulisisitizwa mara mbili mbili. Umerudia tena kosa. Ndio maana.
Hisia zangu zote zinakwaza wewe.
Ruta, hebu sema kilichokuleta hapa. Usinivuruge. Wewe utanipendaje mimi? Kwani unjui mimi kama ni shoga yangu au?
Ndio maana.
Tuendelee tu shoga yangu.
Ndio maana nini sasa?
Hamna. Mimi nimesema tu. Kwa hiyo
ndio hivyo, sielewi cha kufanya.
Mima bwana nini?
Jessica. Sikia kipenzi changu, nakuja sasa hivi. Namalizia kuongea naye. Umesikia? Yaani mtihani sijui utaisha lini.
Siondoke tu. Ya kuja tu kuniharibia mimi.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote nenda wapi?
Hivi kaka Gumbo ana mpango gani na wifi yetu? Maana inaonekana wifi yetu anampenda sana kaka Gumbo, lakini cha ajabu kaka Gumbo amemdanganya mpaka jina. Hapa sasa itabidi nikae karibu na kaka Gumbo sana ili nijue ana mpango gani na wifi yetu. Inawezekanaje amdanganye mtu ambaye anampenda jina?
Luta. Luta. Luta.
Nini man?
Sio nalala nini?
Unanisumbua, unajua nimekesha usiku kucha man. Nataka nipumzishe akili kwanza. Unajua jioni tena naenda kazini.
Nisikilize kwanza. Unaona umenipa hela ya kusukia peke yangu. Mimi peke yangu nimependeza, afu Mima yeye hajasuka. Kwa hiyo nimekuja unipe hela, nimpe Mima naye akasuke.
Niache kwanza nilale.
Bwana nini? Nipe hela, mimi hapa siondoki na wewe ulale kama unipe hela.
Sasa wewe kichwa cha Mima kile unasukaje man? Vinywele vyenyewe havikuagi vile. Yule ndo alivyo vile man.
Bwana, mimi zile nywele nimezishika kabisa zinashikika, naweza kusuka, nipe hela nimpe Mima.
Mbona unazingua man? Ha? Sasa huo upendo wewe na Mima umeanza lini? Mbona sasa unakuwa king'ang'anizi? Ha? Upendo gani unaonesha kwa mimi? Umeanza lini kwanza?
Ndio.
Oya, niache nipumzike man.
Nikwambia ulali hapa kama unipe hela ya kumpa Mima.
Aya basi sawa man. Acha nipumzike kwanza afu mimi nitakupa hela mkapeleke mkasukane na mimi.
Haya sawa.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote nenda wapi?
Kila kitu kimeharibika. Washikaji wameniingiza hasara sana. Niliwaamini, nikawatrust kwamba mwisho wa siku wanaweza wakaniingiza kwenye mchongo ambao utakuja kunifanya mimi niwe tajiri, niwe na hela, nije kuwa mimi ndo mtu mzima katika hili jiji, nije kuwa mimi ndo kiongozi leader mdogo wangu. Lakini end of the day kila kitu ninapokuambia kila kitu kimeharibika. Kipepeo.
Kipepeo?
Eh.
Hebu pokea msikilize anasemaje.
Hello? Gumbwa? Wewe sio kweli.
Huyu vipi huyu? Mbona mapepe huyu anakimbia hapa, hajulikani shida ni nini, anashindikana kunielekeza mdogo wake shida ni nini.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kaka, mimi nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa ambayo yalitokea juzi. Naomba unisamehe.
Sawa, mimi nimekusamehe, hata usijali.
Alafu pia kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Kitu gani hicho?
Ile siku nilikuaga kwamba naenda kwa wifi yetu, nilifika nikamkuta ana hali nzuri, na kwa maelezo yake aliniambia kwamba ni mjamzito.
Epi mjamzito?
Ndiyo, ni mjamzito na anasema ujauzito ni wa kwako. Anaonekana anaogopa kukwambia, anahisi labda utakataa.
Sawa, unaweza ukaenda.
Tayari. Ugali mtamu.
Kazi kunisifia tu, ila kukaa jikoni ah.
Sasa nisipokudekea wewe nitamdekea nani?
Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama. Haya, umepajuaje hapa?
Nilishawahi kuja ila nilimkuta huyu. Si unanikumbuka? Nishawahi kuja.
Ah, karibu kula.
Si unanikumbuka? Kwanza vile ninavyoutazama huo ugali ndo kabisa unanikinai, hata vile siutamani kabisa.
Sio mbaya najua, kwa sababu ya hilo tumbo. Haya, mamdogo wa jambo.
Ah, mamdogo bila jambo.
Ah, kakuagiza?
Hapana, Luta nimemkuta.
Luta hayupo, ametoka. Unafahamiana naye?
Kwani mamdogo hakuweza kukwambia kuhusu mimi na Luta?
Mimi mamdogo kanielekeza kama yeye ni mfanyakazi wake wa ndani.
Hey,
Ni mtoto wa rafiki yake huko kijijini.
fanya kazi wa ndani? Sasa vile nimechoka kufichwa fichwa. Naomba vile nikwambie kitu kimoja. Mimi na Luta ni wapenzi. Na hii mimba vile unaiona ni ya Luta. Siku zote mamdogo nimekuwa nikimuuliza kuhusu Luta, ananichenga chenga, ananifanya nini? Luta mwenyewe simuelewelewi. Hivyo leo nilikuja kwa mara ya kwanza kupaangalia, lakini leo nimekuja hapa ndo nimefika na hizi nguo, siondoki. Luta vile si hayupo, atanikuta hapa hapa, na ndo nimeshahamia kwa mamdogo, sirudi tena.
Kwa hiyo ndio mwanamke wa Luta. Na hiyo mimba ya Luta.
Ya ni ya Luta.
Wewe ndio unaitwa Rose?
Rose.
Mima, kula.
Kwa hiyo hivyo ndo nimeshafika hapa na siondoki kokote. Luta atanikuta vile hapa hapa, kwa sababu amekuwa akinizingua zingua, ananizungusha zungusha. Niko ndani.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nanililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote naenda wapi?
Sapna, yaani huwezi amini, akili yangu toka jana usiku ninavyotoka kazini. Kasema ninavyotoka tu hatua ya kwanza nifike nyumbani kwenu. Na mwenyewe namshukuru Mungu naonana na wewe.
Njiani. Sapna, mimi mwenzako nakupenda. Naona mbona unijali? Ha? Au unataka nifanyaje? Basi nataka nikupeleke kwa mamangu.
Unipeleke kwa mamangu?
Mamangu anapenda sana watoto, nataka nizae na wewe.
Wewe umevurugwa, tena umechanganyikiwa. Eti mama yangu anataka watoto nizae. Kwa hiyo kazae na Mima. Nenda kazae na Mima, sio mimi. Naomba uniache kunifuatilia.
Achana na habari za mimi mama. Sapna mwenzako unavyofoka kama
Luta, naomba uniache.
Sapna, mbona unakuwa hivyo naye mwenzako mimi nakupenda sana.
Naomba uniache Luta.
Sasa nikuache kwa ajili ya nini? Mimi nakupenda man.
Nitapiga kelele unanibaka.
Ukipiga kelele mimi kila mtu nataka ajue kama nakupenda.
Moja, naomba uniache.
Mimi sitaki sana.
Amani! Koma kunifuatilia.
Vipi?
Safi, mambo.
Poa, habari yako?
Nzuri.
Lini utakuwa na muda? Nasema nataka tuelekee kama utakuwa na muda wakati wowote ule.
Nadhani wiki ijayo. Hii wiki nimeitumia kufanya mambo yangu ya chuo, lakini wiki ijayo nadhani nitakuwa na muda.
Sawa, hakuna shida. Basi fanye hivi. Wiki ijayo hiyo hiyo nataka tutembee kwenye kituo fulani hivi cha watoto yatima wote pamoja.
Tunaenda na wifi yepi?
Hapana. Tutaenda tu sisi wenyewe.
Sawa, hamna shida.
Alafu kuna hii kitu hapa. Isome, nadhani nitakufundisha kitu hapo.
Asante.
Haya.
Epi? Wepe? Epi. Hebu nisikize kwa makini mdogo wangu. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Nataka uniambie ukweli. Uniambie ukweli mdogo wangu. Usinifiche chochote jua nitakalokuuliza kwa haya utakaoniambia. Lakini pia usinifiche chochote kile unachokijua. Epi, Gumbo ni nani?
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako. Rutaman, wewe wangu, moyo Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma. Mwisho wa yote